Wakubwa mjambo, wadogo mmeshindaje? Karibu katika runinga ya Hope Channel Kenya ambayo ndio mwanga katika jamii. Kipindi hewani ni H-Xpress. Hapa tunajifunza mambo ambayo yanahusiana na familia na jinsi gani tunaweza kujikwamua kutokana na masuala mbalimbali ambayo yanatukumba pale nyumbani. Kipindi hiki hakiji hivi, kinakuja pamoja na mshauri ambaye anakuja kutusaidia na kuweka bayana mambo kadha wa kadha, kuhakikisha kwamba tunakuwa imara, tunakuwa thabiti katika kuziboresha nyumba zetu na kuzifanya kuwa mbingu ndogo. Niruhusu nimlete mbele zako mwalimu wetu wa siku nyingi, mshauri wetu Mzee David Omandi aweze kusalimu. Mwalimu, salimu mtazamaji.
Asante na wasalimu hamjambo. Kunayo salamu ambao TABNACHA amezoea kuweka kwa TV ambao imenifurahisha sana. Wakubwa hamjambo na wadogo hamjambo. Kuna wadogo ambao wananisumbua sana.
Aha.
Wewe tukikuona kwa TV utusalimie, unajua nafikiri naweza kumsalimia. Wadogo hamjambo, akina Kemunto, akina Johnson, akina Wateva, Mungu awabariki.
Kuna hadi wateva.
Wako.
Asante, haya majina yana mambo. Tumekuwa tukiangalia sababu kuu ambazo zinaleta msongo katika maisha yetu, na unajua kipindi hiki ni cha familia, kwa hivyo mara nyingi tutajipata sana tukizingatia sana familia, kwa sababu ndio hasa msingi wa kipindi hiki. Na wiki jana tumekuwa pia tukiangalia sababu kuu zinazoleta msongo, tukaangalia mizozo, na ulikuwa umeanza kutueleza kuhusiana na mizozo. Na kuna statements ulipeana kubwa kubwa sana, major statements, kwamba mizozo inafanyika kila mahali. Ukatueleza kwamba ni vile unatazama mizozo ikitokea.
Yeah.
Kisha ukatuambia kwamba kuna meza, mkikubali kwenda mezani mnaweza pata suluhu la mizozo.
Mna solo yeah.
Ukatupatia pia tekniki, ukasema mzee aende Kilimanjaro kule akae na mama hata wiki moja, apeleke watoto waende warukeruke kwa bouncing castle, wakirudi mizozo itakuwa imepungua.
Yeah. Najua ile pressure ya kuleta stress itakuwa imepunguka. Hapo hapo vile unasema, nilitaja ya kwamba hakuna mahali na hakuna wakati mtu ataishi bila mizozo. Kwa hivyo tuanze kuzoea kuishi na nini? Na mizozo.
Na mizozo.
Now nikasema ya kwamba mizozo ni mizuri kwa sababu ni mtu fulani analia ya kwamba I have a problem. Kuna shida hapa, njoo kwa meza tufanye nini? Tuitatue.
Tusatue.
Now jinsi ambavyo unavyoona mzozo, either kuna watu ambao hutoroka, wana avoid. Yaani anaona hapa nikigusa, hapa ni danger, nikigusa hapa italeta shida, ana avoid. So anaishi na mzozo kwa miaka mingi. Nani anasumbuka? Ni yeye.
Yeah.
Actually mzozo unapotatuliwa, unapo face head on positively ya kwamba I want to understand why this problem is here. Usiangalie mwenye kuleta mzozo, tafuta problem iko wapi. Mkipata hiyo problem isuluhishe, alafu amani inarudi nyumbani.
Nimepata suluhu.
Tuwache kuanza kujenga vitu ambavyo vinaleta shida ya msongo wa mawazo. Maana unapokataa kusuluhisha mzozo utaishi nayo milele, na mwisho itakuletea hiyo pressure, depression, high blood pressure na mambo mengine. Haya magonjwa ambayo yanakuja na lifestyle. Ni wewe umekubali kuishi hivyo. Ukikubali kuishi na huzuni, utakuwa mtu ambao ukiguswa na kitu kidogo umekasirika. Ukiguswa na kitu kidogo umekasirika, your mood changes zinakuwa affect sana, na hiyo ni kuonyesha kwamba already umeathirika. Si vizuri kuishi na uchungu, si vizuri kuishi na hasira, si vizuri kuishi na vitina. Maana hiyo vitu yote ndio inafanya usikuwe na happiness katika maisha yako. Yeah.
Aha. Asante. Ukatueleza kuhusu umbali, nadhani wiki jana kaangalia, ukasema pia wazazi hawana muda na watoto, wameweka kazi mbele
Wana concentrate sana kufanya kazi, wanasahau kulea watoto.
kuliko Haya, tupeleke tena kwengine leo. Tuna
Yeah, kuna mengine mengi ambao najua tunatafuta mizozo ya nyumbani ambayo inaleta matatizo ya misongo.
misongo.
Kugombana. Sijui argument ndio kugombana,
Ndio hiyo argument.
kugombana na kupigana. Haswa katika nchi yetu ya Kenya, uone yale madhara ambayo yametokea katika familia, utakuta ya kwamba wanaanza na kugombana, Wanaenda kwa step ya pili kupigana, unasikia nduru zikipigwa, alafu baadaye watu wakija kuona wanapata damu inakuja inapita kwa mlango, washaumizana.
Mhm.
Now argument, tusipojua jinsi ya kumanage argument, argument ina lead to fights.
Mhm.
Tukijua kumanage kusosana ama kupingana, ukijua ni wakati gani ambao kupingana inafika lengo la hatari ya kwamba mnaelekea kupigana, ili ujue kuzuia.
Mhm.
Wakati mwingi kuna watu ambao wameumbwa wa kuleta arguments kwa vitu ambao hata haviko. Huyo mtu mchunguze vizuri, tatizo lake halikuanza hapo.
Mhm.
Amekuwa akiaccumulate, akiweka vitu vingine ambao hajawahi kusuluhisha nyuma. Sasa ni kama huko ndani amejaa na uchungu. Sasa anapoona kitu fulani imefanyika, mara moja anaanza kupinga. Hata anapinga kitu ambao kiko upright.
Mhm.
Sawa, wakati mwingi nyumbani kwetu magombano yamefanya watu wamekuwa na misongo, wamekuwa na depression, kwa sababu kila saa ni kupingana, kila saa ni kupingana, kila saa ni kupigana.
Mhm.
Now hii hali ndiyo chanzo ingine ya kuleta mizozo.
Mizozo. Mhm.
Mizozo hii inaleta nini? Msongamano ama msongo.
Mhm.
Ya
Aha, kwa hivyo kuna umesema misongo, kuna watu wanasema kwamba kama tu vile umesema kuhusiana na mizozo kwamba mizozo haina budi kutokea, inatokea.
ni inatokea.
Wengine wanasema pia hizi arguments ni kama they are healthy, kwamba si hamwezi kaa na mke ama na watoto na msigombane. Zingine wanasema ni kama zinajenga hiyo familia katika hali ya kipekee. Wengine wanasema nimekaa na mume wangu miaka 5 hatujagombana, kwani inafaa iwe hivyo ama
Unajua, kutogombana, kutopigana, kuto pinzana ni ishara kwamba hao watu wako na mind ambayo inaelekea mahali pamoja.
akili moja.
Kuna wakati ambao marriage inapoanzwa utakuta ya kwamba early years kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 3 inakuwa migumu sana kwa wale ambao wamekuja pamoja, wanagombana sana, hata saa ingine wengine wanapigana kwa sababu hawajapata level ground ya kuelewa huyu ni nani na huyu mwingine ni nani.
Mm.
Hao watu ambao walikuwa wanapigana miaka ya mwanzo wapatie wakae pamoja mpaka miaka 12, utapata vita imefanya nini?
Mm.
Vita imepungua, kupingana imepungua.
Mm.
Watu ambao walikuwa wanapigana kila siku wanaishi vizuri kwa amani. Unashangaa ni nini kimefanyika? Huyu mwanaume alikuwa mbaya, huyu mwanamke alikuwa mbaya, lakini siku hizi hatujui ni nini imefanyika. Wameelewana, wameanza kutembea katika barabara moja. Now tunaweza kutofautiana, lakini kutofautiana kwetu kusiwe kwa hasira, kusiwe kuna raise temperature.
Mhm. Emotions.
Watu wengine wanasema ate kupandisha sukari. Ukiona ya kwamba mumeanza kuargue to an extent ya kwamba voices tones zimeanza kupanda juu, this is an indicator ya kwamba mnaelekea mahali mbaya.
Mm. Mhm.
Sasa in counseling tunasema hivi, notice ni wakati gani ambao mumeanza kwenda katika position ya kwenda kupigana. Mkiona mumeanza kuinua sauti zenu juu, unajua sauti inazungumza. Nilisema in listening, for a word, ukitamka jina ama neno, you are only communicating 17% of what you want to say.
Mhm.
Your tone ina communicate 38%.
Mm.
Meaning tone ikiwa polite, quiet na iko level, inaasiria kwa yule mwenzake ya kwamba I'm peaceful and I want to talk on this thing nikiwa sina hasira, sina anything. Now ukiongea plainly, softly, kindly, una communicate na yule mwingine anasema okay, I think hali si mbaya, naye anaanza kuiongea akiwa hali ya chini.
Yuko chini. Mhm.
Jaribu over a sudden you raise your tone. Sasa mimi nakwambia Unajua hiyo peke yake inaanza kukuonyesha huyu mtu ameanza kudevelop nini?
Mhm.
Hasira.
Sasa huyu mwingine pia atadefend pia apande juu.
Sasa pengine anakuwa na hasira.
Aha.
Unajua tunapingana kwa sababu ya demands. Wewe unataka yale ambayo ulisema yafanywe. Na yule mwenzako naye anasema hapana, hayo hayafanywi, yale ambayo unataka yafanywe ni haya.
Mhm.
Kwa sababu ya hizo tofauti, unaona huyu ambaye anasema yafanywe, anapoona yule mwingine hataki yafanywe, anaanza kukasirika.
Mhm.
Kwa nini wewe unanionea? Kwa nini wewe unanidharau? Mimi nikisema kitu akiingie mahali, hapo ndio mahali mizozo inaanzia. Sasa wakati ambao umeona temperature imeanza kupanda, the best thing to do, give yourself time out.
Mm. Una tap out.
Time out. Yani mnawachana na hiyo ambao mlikuwa mnaongea, nasema no, inaonekana hii kitu inaelekea mahali mbaya, wacha tuiwachie hapa, tutaizungumza siku nyingine. Go do any other things ili spirit zenu zirudi normal.
Hiyo siku postpone ndio.
Kupostpone kwa uzuri, maana ninaposema kupeana time out inamaanisha you stop whatever you wanted to discuss for another time, wakati ambao tena hiyo sukari imerudi wapi?
Mm. Mhm.
Chini. Unajua natumia
Umetumia kupanda na kushuka kwa sky.
kwa sababu najua sukari ikipanda watu wanapigana, ikirudi chini, najua wengine watainterpret tunasema sukari, tunamaanisha nature has it ya kwamba wakati mtu amekasirika, unaona hasira inapanda, kila kitu kinapanda, na hiyo ndio inaongoza watu kupigana.
Kweli kweli. Mhm. Anatumia nguvu nyingi. Mm.
Now kwa sababu hii hatuwezi kuiavoid, iko we are born differently.
Mhm. Mhm.
Jinsi wanaume wanavyofikiria sio vile akina mama wafikiria. Na akina mama hawa Mungu awasaidie sana, kwa sababu wametusaidia kuishi. Wao huacha mambo mengi sana kudemand yale mambo ambayo anajua hii ndio njia ya kweli, lakini kwa sababu anajua mzee ako na sei nyumbani, anawaachilia ili watu wa survive.
Ndio ya kweli kweli. Mhm. Watu wa survive pale.
So arguments na fights is another cause of mizozo katika nyumba ambayo inaongoza watu wawe na depression.
Mhm. Depression. Mhm. Mhm.
Enda upate mtu ambaye anatoka kwa familia ambayo anapigwa kila wakati, mwangalie hata uso, ngozi yake mwangalie vizuri, imechakaa, hata akipaka mafuta haishiki.
Ainati.
Huyo mtu hana raha, hata ukiangalia uso yake hana raha, ni kama ame lose hope na maisha, kwa sababu haoni kwa nini aishi katika hiyo ndoa ama aishi katika dunia.
Mhm.
So hii inaleta matatizo ya mawazo hayo.
Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo watu wagombane lakini si kwa ubaya.
Sijui tuweke ya kwamba kuna kugombana kuzuri.
Mm. Nadhani ndio hiyo umesema hiyo ya kusema kwamba tuchukue break, tutarudi
Ya kugombana kuzuri kuwa ni kitu ambao una complain lakini na sauti ya chini ili ucommunicate kitu ambao hakicha kufurahisha.
na sauti ya chini. Na pia hapa nadhani hapa ndio pia pale ulisema kuhusiana na hii, kuna ile neno unalipenda sana, I language.
Ya unajua arguments, you are communicating when you argue.
Mm. Mhm. Ndio. Mhm.
Usiargue ukitumia you language.
Mm.
Maana you language is an attacking word. Argue ukitumia I language. I always get hurt wakati problem hii inapofanyika. Unalenga problem, sio mtu.
Nimependa vile hata umeiweka na sauti ya chini. Endelea.
Asante.
Ehe.
Hatujui kucommunicate.
Mm.
Mawasiliano yetu ni mabaya. Utakuta mke anasema wewe ndio shida.
Mm.
Kila mwaka, mwaka fulani ukafanya, mwaka fulani ukafanya. Unajua you are accusing, you are attacking. Huyu ambao unaelezea anaposikiza akuelewi kile ambao unataka kusema, anakuelewa ukitaka kumtukana na kumdharau na kumwekelea.
Mhm. Mm.
Naye sasa kile atafanya kwa sababu haja kuelewa una communicate nini, naye anaanza kujidefend. Anakuambia wewe mwanamke unaniambia nini? Unajua hapa ni kwangu.
Mm.
Sasa haja kujibu, hajaenda kwa mahali swali lako liko, yeye ameanza kutumia authority.
Mhm.
Nakwambia unajua unanifuruga. Naweza kuleta mke mwingine saa hii. Sasa mke ametoka wapi?
Mm.
This is a defensive mechanism.
Mhm.
Ili hiyo story yako ifanye nini? Iishie hapo.
Yeah, anakukata kwa ground.
Na hiyo story ikiishia hapo, unajua hamjasuluhisha.
Mhm.
Mmoja atabaki akiwa ameumia.
Ameumia.
Na huyu ambaye amebaki akiwa ameumia anaanza kudevelop shida ya mawazo.
Mhm.
Yeah.
Asante nana.
Watu wengi hawalali Tabnacha kwa sababu ya haya mambo ambayo tunasema hapa.
Kwa sababu unajua hata hapo ukieleza argument zingine mimi wanaona hata ni kama ni ile tu hasira ya wakati, kwa sababu hata mtu anaweza kwambia nitaleta mke mwingine, lakini halikuwa hata amaanishi kwamba ataleta.
Saa hiyo hiyo ninakwambia hiyo ni defensive mechanism.
Ilikuwa ni hiyo.
Anaitumia kumgonga huyu ili anyamaze asiendelee kumuwekelea mambo.
Ni kama anampunguzia hewa.
Unajua hiyo you language actually ndio inaharibu. Hata wakati Kofi Annan alikuja hapa, alikuja ili watu waseme shida iko wapi. Lakini unajua watu wetu kwa sababu hawajui kuongea, wanasema you are the problem.
Ni yule.
Unajua mkianza kuoneshana vidole you are the problem, hiyo ni njia ya kuenda kupigana. Use I language. Elezea vile umeumia wewe na kile kinakuumiza ni shida, sio mtu.
Sio mtu.
Sijui kama hapo imeingia.
Mimi sipendi ukija kuchelewa. Aha.
Mimi sipendi kuamuka usiku kukupasia chakula ambao ungekuja mapema ufanye nini ule. Ile shida iko wapi? Kuamuka usiku kuja kukupasia nini chakula.
Na anayeumia ni mimi.
I get hurt wakati ambao naamuka saa 6 kama nishalala kuja kukupasia chakula moto.
Aha.
Unajua you are communicating ya kwamba it is disturbing when you don't come early or you disturb my sleep. She is communicating feelings zake, hisia zake kwako using I language. Yeah.
Sasa nadhani umeieleza vizuri baadhi.
Point ambayo nilikuwa nataka kugusia hapa kwa fight. Je, mwajua ya kwamba watu wengi ufikiri ya kwamba usuluhisha mzozo kwa kupigana?
Mieleka. Sema
Yaani asipopigana kwake hiyo mzozo haijafanya nini?
haijaisha.
Haijaisha.
Si wanasema wapambane ndio tujue nani mwanaume.
Oho.
Vile vita vya shule ya msingi kwamba ilikuwa mnakutana uwanjani, watu wanaenda mieleka mpaka mumalize. Yule ambaye atapigwa sasa ndio heshima inadumu.
Sasa wasi apply hiyo katika maisha ya family, maana hatutoshani.
Katika
Ukiapply hiyo
Si unakumbuka nilikwambia kuna watu wanasema unatafuta mke ambaye umemzidi nguvu.
katika maisha now nguvu asija kako
Ndio ile siku kikiumana. Yaani tafakari zingine hapa nje potofu sana. Endelea mwalimu.
Nasema hivi, kuna watu ambao wengine wanafikiri ya kwamba akikosea lazima apigwe ndiye aonyeshwe ya kwamba anapendwa.
Ni tamaduni.
Hiyo utamaduni si sawa.
Na ukimpiga anaenda nyumbani anarudi na kuku.
Oh, ukimpiga
Sasa kuna wazee wale walikuwa akiona amekosa kuku anapiga mama kofi moja, akienda aliye aende kwao akuje na kuku.
mama aliye aende nyumbani akuje na kuku. Sasa unajua hizi fights is a wrong communication. Watoto wetu wamekopi hii ya kwamba when they want peace they have to fight.
Yes, fight.
When they want freedom they have to fight. Kwa sababu sisi wenyewe tumewafundisha when we want our rights we have to fight.
We have to fight.
This is not the way to solve a conflict. Ama this is not the way ya kuishi. Njia nzuri ni ya kuavoid kupigana. Iwe ni kupingana, iwe ni nini, whatever has happened, tafadhali solve. Tusuluhisha jambo hili kwa njia ya amani ili muavoid kupigana, murudi katika hali ya kawaida, muendelee na safari. Yeah.
Wah. Sawa sawa. Kuna lengine hapa katika masuala mazima ya kuhusiana na mizozo, mbali na kupigana, mbali na huko kugombana na
Unajua tunazileta moja kwa moja, tunazizungumzia ili tuelimishe wa nyumbani wajue ya kwamba hizi ndio chanzo ya watu wetu kugonjeka na ugonjwa wa msongo.
Msongo.
Na tunapotaja moja kwa moja, kila mtu anasikiza na kuchunguza ni gani iko kwake.
Niko wapi?
Ni gani iko kwake. Sasa ingine ambayo inaleta matatizo sana ni tofauti ya kulea
Malezi.
malezi. Je, wajua Tabnacha ya kwamba wewe nashukuru Mungu ya kwamba wewe sasa ni mzazi.
Haleluya.
Na jinsi ambavyo unataka mtoto wako akue sio vile mke wako anataka.
Kweli.
Mke anajua mtoto huyu ni mdogo, ajui jambo.
Mume anajua mtoto anarekebishwa bado akiwa
Samaki mkunje angali mbichi.
angawa hata katoto ni kadogo, unatafuta kakijiti, unamchapa.
Mm. Mm.
Si hata unamchapa kumuumiza, lakini mtoto akiona kijiti hata ukimgusa hivi anapiga nduru kweli kweli.
Mm. Anajua kuna sheria. Mm.
Sasa mama atasikia vibaya, umegusa mtoto wake.
Kweli. Kweli babangu aliniambia kuwa uyaone, nayaona.
Eh?
Nayaona. Endelea mwalimu.
Nataka kusema disagreements on how to do parenting ni kosi ya matatizo nyumbani.
Mhm. Mm.
Wazazi wengi hawashirikiani katika kulea watoto. Chanzo ya kwa nini unaona shule zinafanya nini? Zinachomwa.
Zinachomwa.
Mama ako na watoto ambao pengine special kwake, mzee ako na watoto special kwake. Mzee mmoja ako so permissive, mama ako so strict. Sasa hao wazazi wawili wasipo compromise
Mhm.
on some issues ili walee watoto in the same manner, wao wenyewe wanaleta magombano na mizozo kwa sababu ya parenting.
Mm.
Ukienda kwa mama anasema sitaki kuona mtoto akienda disco.
Mhm.
Sitaki hapa kwangu, sitaki nisisikie. Kama utaenda ujue ni viboko. Watoto wanajua baba yetu huwa ni pragmatic, is peaceful, kind and submissive.
Mhm.
Yeye anakubali, anaenda anasema, "Daddy, unajua sasa mama anatukasia sana.
Anakubali mambo.
Hata sisi tulikuwa tunataka kwenda disco leo peke yake.
Mhm.
Sijui mpiga muziki kutoka Kongo amekuja, inaitwa City Cabanas. Tunataka
Kabana siliisha siku hizi.
unajua mimi sijawahi kwenda, hata sijui mahali iko, imeisha."
Kabana siku hizi si sana.
No, ni corona, ni corona, ni corona imepaesha.
Na pia corona mambo mengi.
Sasa unapata mtoto wanataka kwenda, especially hao ambao waita wamemaliza form 4 ama hawajamaliza, wengine wako university, wanataka waende na wanataka pesa.
Mhm. Mhm. Siku hizi wanaenda the hub hapa Karen.
Asante. Sasa hizi joints zinaweza kujenga, lakini in most cases pia zinabomoa.
Maeneo kama hayo. Mm. Mm.
Maana activities ambao hao watoto wanaenda kufanya huko, wewe mwenyewe kama mzazi haujui. So unapata mzazi mmoja anakataa, mzazi mwingine anakubali. Jambo likifanyika, nani anakuwa blamed?
Tena jambo baya.
Jambo mbaya,
Yule aliyepeana ruhusa.
yule aliyepeana ruhusa. Sasa wewe ulikubali wakaenda, sasa beba mzigo wako. Hao wazazi hawako pamoja.
Unaachiwa sasa.
Mtoto akikosea, uone mzazi mmoja ameanza kudiscipline mtoto yule, aidha kutumia kiboko kumrekebisha, unapata mzazi mwingine anapigia huyo mwingine kelele. Kelele. Kwa nini unachapa mtoto wangu? Imagine, listen to that statement.
Mm.
Mtoto ni wa nani?
Mm. Wote wawili.
Lakini sasa huyu anachapa, yule mwingine ana complain, wacha kuchapa mtoto wangu hivyo.
Mm.
Eh? Yaani anakuwa defensive ya nini? Ya mtoto.
Ya mtoto.
Ni kama anataka kuokoa mtoto kutoka kwa meno ya mamba. Hawa ni wazazi ambao hawajaagree kufanya parenting pamoja.
Mhm.
Niliona wazazi ambao actually walikuwa very role model. Wakati mtoto amekosa, bora mama amelalamika ama amemchapa, baba akija, hata kama mama alimalizia, baba anamwambia kuja, anamwambia kuja hapa, naye ataanza afresh over the same same mistake.
Anaendeleza. Ya fresh. Mm.
Anachapa mara ngapi? Mara mbili. Sasa mtoto hana mahali ya kutorokea, hana mahali atasema huyu ni mzuri, yule mbaya. Anasema hapa nisipotembea vile wazazi wanasema nitaumia.
Itaumia.
So mtoto ile hali ya kuogopa mpaka mtu awe mature. Mtoto akishafika miaka 25, huyo sasa ndiye amekuwa mature, anaweza kutumia brain yake kufanya mambo mazuri. So hawa kuanzia 24 kuja chini bado ni watoto, awe university awe anafanya masters bado ni mtoto, as long as yako below 24 years.
Akiwa mdogo akili ni ya mzazi. Mm.
Wazazi, don't surrender guiding your children.
Umesema
24 kwenda chini ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto.
bado yuko chini ya ushauri wa mzazi, awe mvulana awe msichana.
Hata kama awe ameolewa bado ni mtoto, as long as yako below 24 years. Niulize why?
Mm. Ndio hiyo, unajua najaribu kutuma hapo.
Akili, ubongo ya mtu huumbika ikakamilika kama amemaliza miaka 24.
Aha.
Okay.
Sasa if your brain is actually becoming mature at 24, it means you were immature
Kwe?
before 24. Ndio naona adolescence inaisha na 24. Mbona unakuwa hiyo umepita bwana. Nikikuangalia
Watu wa 24 kwenda chini.
and below. Wazazi wengi wamepoteza kulea watoto wao kwa sababu ya university.
Hako independent, hako free.
University ile ni setup ya bali ambao wanasomea kwamba now we treat you as a grown up, manage yourself, which is actually good in one side.
Uko na kipande?
Ngoja inajaribu kupatia mtoto independence ili aanze kujiamulia mambo, na hii kitu tungestahili kuanza kufundisha kutoka nyumbani ya kwamba wacha mtoto afanye maamuzi yake mwenyewe, muonyeshe kutoka chini jinsi ya kuamua vyema.
Awe huru kivyake.
Sisi tunawafanya wanakuwa dependent on us. Sisi ndio tunawaamulia, sisi ndio tunaambia what to do. Nasema tukiamka asubuhi, unaanza kuwapatia program ya daily work ambao watafanya, meaning usipopeana watakaa without working. Hiyo ni mafundisho mabaya. Sasa akifika university anaambiwa we consider you as a grown up, you have your freedom, you can do whatever you want here, lakini we need you in class. Now mtu huyu hajawahi kuwa independent, anaanza kujifundisha saa hiyo, na most of them wanafanya a lot of terrible mistakes.
Shikilia pale. Tupige mapumziko mafupi, kwa sababu hapa kwa ulezi na malezi kuna mambo mengi sana ambayo tungependa kueleza, kwa sababu nimekumbana na familia nyingi sana ambazo mizozo imetokea tu pale.
Asante.
Na mtazamaji, hatujamaliza kipindi, tunachukua pumziko fupi kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Usikae mbali, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Ujambo tena mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, tunazidi kukushukuru kwa kuendelea kutizama runinga hii pasi kubadili na kwenda kwingine. Mungu aweze kukubariki kwa ajili ya kujitolea kwa aina hiyo. Na tulikuwa tunaangalia swala zima la sababu kuu zinazoleta misongo katika familia zetu siku ya leo, na tumekuwa tukiangalia mizozo, na tulivyokuwa tumeenda mapumziko, mzee Omandi, tulikuwa tunaangalia ulezi ama malezi.
Yeah.
Ukasema kwamba hili pia linaleta shida, na leo umewapa elimu 24 kwenda chini kwamba bado wanafaa warudi nyumbani wachovye asali ya wosia wa mama na baba.
Yeah. Kabisa.
Tuendeleze hapa tu katika masuala mazima ya ulezi, kwa sababu umeeleza kwamba kuna njia tofauti ama mtazamo tofauti ya baba na mama kwa watoto wao, na ulikuwa umeanza kutupatia baadhi pale.
Asante. Asante. Nilikuwa nataka kusema ya kwamba wakati ambao kuna kutoelewana ya jinsi ya kulea watoto inaleta mzozo nyumbani. Maana unapata mtoto ambaye ako so favored na anakuwa protected by one parent, anaweza either kusucceed ama ashindwe kusucceed kwa sababu mzazi mwingine hakuweka mikono yake kwa huyu mtoto. Watoto wengi ambao wameharibika ni wale ambao wanapembelezwa. Kuna jina ya Kisungu ambao ilikuwa pampering.
Wanakuwa pampered.
Wanakuwa pampered.
Watoto Bombay.
Yaani mtoto anaitwa babu, anaitwa majina boy, anaitwa majina yale mazuri mazuri.
Ameitwa Omandi.
Omandi. Oh yeah.
Si amepewa jina ya Sokoro?
No, actually what I mean ya Omandi ya Sokoro ni sawa, lakini kuna pampering names. Ya, mama anapatia mtoto jina fulani ambao inafanya mtoto afeel ya kwamba yeye ako vizuri.
Kabibi.
Mm.
Sijui vile nitakuwekea mtoto ambaye ako so pampered, in most cases hawasucceed katika maisha
Ah.
kabisa. Wale watoto ambao huharibika wakiwa chini ya mikono ya mzazi ambaye alimpendelea sana.
Mm. Si kuna wengine wanasema wale watoto wamependelewa ndio wazuri, hata hawachomi shule.
Wacha nikwambie, huyu mtoto ambaye amependelewa sana hakuangi independent, anafundishwa kuwa independent.
Mm. Mhm.
Dependent ni yule ambaye hata survive bila mama, hawezi kusurvive bila wazazi, huyo ni dependent.
Mm.
Na in actual sense, katika parenting tusipochunga, wengi African culture ya kulea watoto ilikuwa nzuri, ya kwamba tunashirikiana, tunaishi as a family, tunasaidiana, tuna support each other, which is very good, lakini inatakiwa ifike a certain stage ili huyo mtoto aanze kujua ya kwamba sasa yeye si mtoto tena, anastahili aondoke, aanze kuwa independent, afanye mambo yake.
Mm. Mhm.
Lakini sisi katika hiyo pampering, unaona mtoto wako wa kiume ambaye ako 40 years unamuita boy,
Mhm. Mm. Daddy
daddy, sokoro sokoro, Yani maneno, yani hata mtoto akikosa namwambia sokoro, sasa hii ni nini umefanya?
ama toto. Mm. Mm.
Sokoro ana feel ya kwamba hapo hapo ndio anatakiwa kuishi. By so doing mnaharibu huyu mtoto hata kuja kuwa mtu, kwa sababu bila ninyi hata survive.
Eh.
Wazazi wakufe, huyu mtoto hataishi maisha yake. Fundisha watoto kuwa independent. Shirikiana mume na mke katika kulea nini watoto.
Mm.
Familia zingine unapata mume amesurrender ulezi wake wote kwa mke wake.
Mm.
Familia zingine unapata mama hana haja na watoto kabisa, yule ambaye ana haja ni baba peke yake. Sasa hawa watoto wanagrow wakiwa na upendo wa mtoto wa mzazi mmoja.
Mm.
Sasa hizi tofauti huwa zinaleta mizozo kwa sababu ya kutoelewana. Kuna watu ambao wanapigana kwa sababu ya watoto.
Mhm.
Ulifanyia mtoto wangu nini? Kwa nini ulimwambia hivyo? Kwa sababu ulifanya hivi ukafanya hivi, mtoto wangu unajua unamuumiza.
Mhm.
Kuna vitu ambao akina mama wanaona, kuna vitu ambao wanaume wanaona.
Mhm.
Sana sana akina mama wako so caring kwa watoto wao kuliko wanaume. Mwanaume akiona mtoto amemisbehave hataki kujua kama ni mgonjwa wa akili ama ni nini, yeye anajua kiboko.
Mm. Kiboko.
Na ukipiga kiboko mama anakuja.
Mhm.
Mnakosana na yeye kwa sababu umepiga nini mtoto.
Kweli kweli.
Sasa hapa inaleta arguments ambazo zinaweza kuleta hata vita ama kutofautiana, kukataana kwa boma.
Mm. Unapata mama na baba wanapigana kisa na maana ni mtoto.
Ni mtoto. Yeah.
Aha. We, sawa sawa. Kuna hili jambo la pesa nalo pia kuna jinsi linavyoweza leta migongano.
Chanzo ya ndoa nyingi kuvunjika katika boma ni jinsi ya kutumia fedha ya familia.
Mhm. Mm.
Jambo hili katika yale mambo matano makuu ambayo huvunja familia ni mojawapo. Finances.
Mm.
Ukosefu wa fedha ama kuwa na fedha mshindwe kuzitumia kwa umoja.
Mm.
Nikisema kwa umoja ni kwamba income ya family inaletwa open ili wote waamue inafanya kazi gani na inafanya wapi. Katika African culture sisi ndio wenyewe wanaume. Pesa ikiingia wewe ndio unajua itafanya nini, mama hana nini, ana msemo.
Hana msemo.
Sasa mama huwa wakati mwingi they don't trust women. If you are not transparent kwa upande wa pesa, unamfanya anaanza kuwasilia ya kwamba kuna mahali unapeleka pesa zingine bila ruhusa yake.
Mhm.
Nataka kutaja machache ambayo yanaleta migongano ya ama mizozo katika familia kwa sababu ya utumishi wa pesa. Wakati tunatumia family income kusaidia our own family members bila kuhusisha mwenzako.
Mhm.
Iwe ni mke anafanya kazi na wewe unafanya kazi, lakini yeye pesa zake nyingi anataka kusaidia familia yake bila kuhusisha mume wake.
Mhm.
Hii imeleta matatizo. Mume ambaye anafanya kazi pia anataka kusaidia familia yake bila kuhusisha mke wake. Hii imeleta tatizo. Watu wengi ambao Mungu amebariki wako na kazi za kufanya, wana earn salary, actually they don't trust each other.
Kwa upande wa finances. Only those families ambao wameagree jinsi ya kutumia hizo pesa ndio wanaweza kusurvive katika maisha ya ndoa. Sasa kuna wale ambao wamesema, "Mama, I don't want to know ni ngapi una earn. Nataka nikupatie majukumu ambayo utashughulikia katika familia yetu. Number one, mimi nataka usaidie kulipa school fees ya mtoto fulani, ununue uniform, ununue nguo, huo unanunua chakula kwa nyumba. Na mimi mwanaume nita take care mambo ya rent, mambo ya stima na vitu vingine, mambo ya kupeleka watoto shule, school fees, hiyo ni yangu. Mambo mengine yote ni yako." Waagree. Wakisha agree, hawa watu hawagongani tena, kila mtu anachunga laini yake. Unajua hiyo ni kudivide roles. Familia zingine kwa sababu ya wanajua ya kwamba lack of management ya finances inaleta shida, wanaamua kutengeneza budget. You cannot make a budget mpaka kuwe kuna income. So they make either a united account mahali ambao wana donate a certain amount of money kwa ajili ya
Ya budget.
running ya family. Kwanza wanakaa chini, si mama na baba peke yake, wanakaa chini mama na baba na watoto, wanasema our income this month ni shilingi 50,000. Tunataka tutengeneze budget ambayo inaenda na our income. Ni nini ambao sisi hutumia hapa? Wanasema tunatumia sabuni ya kuoga. Kwa sababu tuko watano, ni sabuni ngapi zinatosha kumaliza mwezi? Wanasema ni 5 bar soaps, ni mfano. Sukari kilo 10 ni mfano. Nyama kilo 20 kama wanakula ni mfano. Wanatengeneza budget kulingana na jinsi ambavyo wanavyo consume na inaandikwa how much does this cost. Wana calculate, wanapata iko below 50. Wanasema hiyo budget yao ni nzuri. Sasa wanachagua mmoja ambaye atatekeleza hii aende hii budget.
Hii budget.
Ndio unaona kuna watu ambao wamelearn kwenda supermarket every month end. Wanaona hawachukui kitu mbili tatu, anasukuma ile troli. Wanachukua, ako na karatasi, anachukua kipiki, alipe kulingana na budget ya nini, ya family. Hawa huwa wana succeed kuishi maisha ya kutogongana kwa sababu pesa ya family inakulwa kwa family. Kila mtu anaona vile inafanya nini, anaona iko vipi.
Anaona expenditure iko vipi?
Sasa mama wakiona familia ambayo iko katika hii setting, wana trust their husband sana. Anything ambayo ana earn ataleta, hata akiongeza promotion ama apewe pesa fulani kutoka kwa chama analeta, kwa sababu anajua akilete hii pesa haitaenda kuwa misused.
Itatumika vizuri, hakutakuwa na ubadhirifu.
Misusing. Most men tend to misuse their money. Najua hapa hawatakubali. Wanaume nikisema hivi hawatakubali. Oh, we are over generous.
Unamaanisha nini ukisema we are over generous?
Ngoja, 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 umeanza kukataa na tena nilisema watanipinga.
Mimi ni mmoja wao, sasa lazima niwatetee na ndio niko hapa mwakilishi wao.
Do you know sisi huwa tunaombwa pesa sana na watu ambao wanahitaji somewhere outside there.
Kweli kweli.
Now uko na huruma mwingi, huruma wa kulipia mtu nyumba mahali, na huyu mtu ukilipia rent
So unaona hata juzi kuna mwanaume ametuma milioni 102 kwa akaunti ya mwanadada ambaye bado yuko university na imeleta joto sana.
yo, this is what asante, this is hii ndio nakwambia we are over generous.
Inawezekana kweli. Generous.
Will you reveal this to your wife? Maana this is family money ambao unatumia wewe mwenyewe kwa njia ambazo zisizofahamika kwa family.
Kweli.
So for them to trust us as men, be transparent, wataleta kila kitu. Lakini wakati mwingi wanaume sisi hata pay slip ijulikana na mama, hiyo hiyo tunafungia kwa ofisi, haionekani mahali mama ajui una earn ngapi
Si wanasema ni kuzoeana sana.
ukimwonyesha.
Ukimwonyesha akijua sana.
Na asipojua ata demand, asipojua una earn ngapi ata demand, kwa sababu most women anapokuona vile unavyokaa na mali ambayo unafanya na mali unafanya, anajua watu hupewa pesa.
Ata demand. Anakupiga na pesa.
So hata kama huna, unajua hizi suti zinatuinua sana.
Ndio tunaambia watu wengine ni wasabato tu ukiona suti
Ukivaa suti actually inamaanisha ya kwamba unazo. Hata wakati hauna, mtu akiona suti anajua huyu mtu anazo. Wanawake wengi wanasoma wanaume hivyo, hata kama zimeisha kabisa, anasema uko nazo, ni vile umefanya nini, umekataa kutoa.
Umekataa kutoa.
So una create enmity. Kumbe mama hajui ya kwamba ile pesa ambayo unakula mshahara yote imefanya nini, imeisha
Kwa hivyo kusema muhindi ananipa 10,000 umejisaidia sana kwa mama.
sana. Ili mama ajue 10,000 ndio hiyo 10,000 tulifanyia 8,000 budget, 2,000 ni yake ya kwenda na kurudi kutoka kazini, ni mfano. Mama akiona zimeisha anajua zimefanya nini, zimeisha.
Zimeisha, hata anaona vile balance sheet iko.
Kuna wakati ambao unajua saa ingine huwa anashare hii kitu, nilisema siku ingine tena hapa ya kwamba my wife alidoubt ya kwamba kwa nini pesa yangu ambayo na earn haiwezi kumaliza mwezi. Unacheka ndugu yangu. Hii ni jambo ambayo inafanyika katika most families. Akaniambia hapana, you don't know how to use money. Katika hekima yangu nikaona huyu mama ni mwerevu kuniliko. Nikamuuliza, mama, unataka tufanyeje? Akaniambia mimi nataka kuona payslip hapa na ule mshahara, alafu tupange hizo pesa siende mpaka mwisho wa nini, wa mwezi.
Wa mwezi.
Nikamwambia utanisaidia sana, utanisaidia sana. Imagine kabisa.
Bob Omandi ni over generous.
No, pengine ilikuwa kwa mawazo yake, mbona hatumalizi mwezi? Wengine ambao mnafanya kazi nao hatujawahi kuona wakipungukiwa. Na yeye ajui ya kwamba hata hao ambao anaona wakikula na wao hukopa,
Wanaishi kwa madeni.
wanaishi kwa madeni, ndio anaona wanakula, lakini anafikiria ni pesa. Nikaleta pesa na payslip mwisho wa mwezi nikamwekea kwa meza, nikamwambia sasa njoo tuongee, utanisaidia sana. Raundi hii sitaki kugusa hata ndururu, manage this money
Wewe ndio Minister of Finance.
kabisa. Alimanage, ikifika tarehe 10 akaliita kando, akaniuliza, mzee, kuna mahali pengine ambao huwa unaweka pesa kando? Nikamuuliza ya nini? Ile pesa ulinipatia imefanya nini?
Imeisha.
Nikamuuliza tarehe 10. Afadhali mimi nilikuwa nafika 18. Sasa ikiwa hiyo mshahara yote imeisha na 10 days, kuna 20 days nje ambayo tutarun without money.
10 days. Sasa mko na 20 days of prayer.
Sasa ndio mama alikuja kukubali ya kwamba kumbe huyu mtu nilikuwa nafikiria is over generous, kumbe he was so honest na alikuwa anajaribu sana ndio tufike mahali ambapo akanirudishia payslip yangu, akasema tafadhali, from now on sitauliza mambo ya pesa, nimehakikisha.
Ulijijengea kweli hapo.
Now
Na pengine hapo hapo tu unapoendelea hapo tu katika masuala mazima ya pesa, kwa sababu kuna pia kauli mbalimbali nimesikia za watu hapa nje, mtu anasema ni bora kwamba mke wako ajue hata pin ya ATM yako na wewe pia ujue pin ya ATM yake. Unashauri aje hapo, ama ni bora kila mtu akae na ATM yake?
unajua familia ni umoja. Mume ajiunge na mke wake wawe mwili mmoja.
Mmoja.
Kwa nini tunasema ajue?
Oh, kwa hivyo umesema
In case, ngoja, in case sijui niwaachie hapa ama niendelee.
Endelea, kwa sababu naona kuna mtu pale nje bado nimevaa viatu vyake hajatosheka.
Now uko na pesa ambazo zinaweza kusaidia family, umeweka kwa account ya bank, mke wako hajui. Wewe over a sudden umekuwa mgonjwa
Incapacitated.
ambao huwezi kuongea, maybe umepelekwa ICU na you have enough money ambayo inaweza kukutibu hospitali. Mama huyu atazunguka wapi ya kuokoa? Unajua, we don't trust each other. Tunaishi pamoja lakini hatuaminiani. Yaani upatie mama pin, nakwambia, yani unaona kama mama ataenda kesho
Sote tuko insecure.
tu yale ni sakiwa kwa sababu ya kutoelewana nyumbani. Lakini wale ambao nilisema Wameanza kujua kumanage their finances mpaka akajenga trust ya mama, mama akajenga trust ya mume, mume anapatia mke wake ATM ya bank ambayo iko na millions, kwa sababu anajua huyu hata nikimpa
Hataenda shopping spree.
hataenda kutoa ama atumie pesa ambayo haijapita kwa budget. They have disciplined themselves, wamelearn kutunza mali ya family, they trust each other.
Kwa hivyo hii inachukua miaka, si kitu cha moja kwa moja.
So no, sio miaka mnapoanza. Kama sasa hivi niseme ya kwamba you are young in marriage, train your wife to trust you na finances. Let her also trust you, you trust her. Na akina mama wetu mahali ambao wanakosea, ni vizuri niseme ya kwamba
Unajua wanaume uliwaponda pale mbele.
niliwakwaza.
Uliwapiga viboko. Sasa kumbe cha mama kilikuwa kinachemshwa.
Sasa akina mama mahali ambao wanakosea budget zetu ni kwamba they don't go as per the budget, kwa sababu macho yao yanakuwa attracted na new things ambao wanakutana nazo kwa njia ambazo asikuwa kwa budget. Yaani hiyo ni mama alikuwa anaenda supermarket kufanya shopping ya vitu ambao mulipanga, lakini hapa njiani amekutana na a very good dress ya mtoto, kanguo kazuri sana ambaye budget ya nguo ya kasmati hakuna, lakini anasema hii siaji.
Ndio. Yuko mpaka na list. Kanguo ka smart sana.
In fact atavunja rules pale apate kale kanguo aletee mtoto wake.
Atapunguza carrot aongeze kwa smart.
Now katika budgeting, for us to balance the equation, kuna ile matumishi ya mama mbali na matumishi ya vyombo vya nyumbani ama vitu vya nyumbani, tengenezea mama ka budget kidogo ambaye kwa sababu desire yao ni kununua anything ambaye ameona anataka kula, anataka akule saa hiyo,
Sasa uweke miscellaneous ama.
mnamwekea miscellaneous ili anapoona hizo vitu asije akagusa nini budget. Kuna wengi ambao wanaweka budget ya uongo, mzee aconcentrate, alafu akipewa shilingi 5,000 atatumia shilingi 2,000, hata 2,000 ingine iko kwa akaunti ya mama, ingine inanunua vitu, anakuja kwa mzee anamwambia zile pesa ulinipatia zimefanya nini? Zimeisha. Mzee anasema jamani, nilikupatia 5000 leo, yaani siku mbili umemaliza, what's happening? Hapana, hapa sasa ni kugombana. We don't trust each other. Nayo hiyo ndio inaongoza watu kunyimana pins ya accounts mahali pesa siko. Mama pia, tatizo lingine ni kwamba wakiwa hawaja trust mwanaume, wanatend kuinvest for their safety and security in the future because they don't trust you. Anaweka pesa kwa chama, hiyo chama ikileta tani yake ikifika, anapata pesa mingi sana, lakini hataambia mume wake kwa sababu aamini ya kwamba mtaishi na yeye milele. Mama anaweza kuamua aende anunue ploti bila kuambia nani, bwana huyu naona hatutamaliza vizuri.
Anajua huu mpita njia.
She doesn't trust you. So uaminifu wa jinsi ya kutumia family finances actually inaweza kuwapatia amani na mnaweza kuishi vizuri pasipo kusumbuka na mambo ya pesa. Ndoa si pesa, pesa huleta services. Watu wakijua hivyo hawatasumbuana. Kwa nini tunapenda pesa? Kwa sababu pesa inaleta services, inanunua services.
Inanua subsidy.
Na hiyo pesa ikiwa haitaletea familia services, hiyo pesa ni bure. Uko na 20 million kwa bank na your family inatembea bila nguo, ama wakati mwingine hiyo mtu ameweka pesa kwa banki anatembea na viatu ingine ambayo tunaita akala. Akala ni Kijaluo.
Akala ni Kijaluo, ni sheng tu imetumiwa.
Inamaanisha viatu ile ambayo inatengeneza tile.
Viatu imetengenezwa na tairi ya magari.
We have so many Kenyans ambao wanatembea na tile lakini wako na millions kwa account. Ile pesa imsaidii.
Nikumbusha kisa fulani cha ndugu mmoja alikuwa anaitwa Mana Leitao, the money man.
The money man. Yeah.
Ni baadhi ya hadithi tu hizi za hekaya.
Okay.
Alikuwa pia ni mgumu hivyo vile unasema, ana pesa lakini yuko radhi atembee bila, angalau akiangalia account aone imenona. Nadhani pia hapo ni hatari kwamba una pesa nyingi lakini hauzitumii, raha yako tu ni kuziona.
Kawaida yetu hata wakati wetu ni kuhold pesa. We want to hold money. Holding Ni ile kukusanya ili ufiche mahali ikae hapo bila kazi. Unajua hilo neno hoarding nililipata wakati ambao kulikuwa na njaa Kenya. Sasa wale watu ambao walikuwa wanaitwa wholesalers wakipata bidhaa ambao iko on demand wanaficha ili bei ifanye nini?
Una hold. Ipande.
Ipande. Now, kuweka pesa si makosa, lakini weka pesa kama kunayo ya kutosha ya matumizi ya familia yako.
Aha, usikimbilie sana katika kuwekeza.
Maana kuwekeza ni kuzuri, kutakuja kukusaidia wakati fulani, lakini itakusaidia nini wewe uwe na 50 million kwa account na nyumbani mnasumbuka? Mwisho mtakufa msiwache wapi? 50 million kwa account, alafu wale ambao hawakuweko zikitengenezwa watasiharibu.
Ndio watazi.
We work hard kutafuta properties, kununua plots, kujenga vizuri, lakini watoto wetu ambao hatujafundisha jinsi ambavyo tulifanya kazi na wao waanze kujua kufanya kazi, watakuja waanze kuuza, watashindwa kumanage hiyo, wataanza kuuza ili wakule vile walikuwa wanakula wakati ambao ulikuwa unawalea.
Kumanage hiyo wealth.
Ndio tulikuwa tunasema unapolea watoto wafundishe kuwa independent. Teach your children to know what is right and what is wrong. Waamue wao. Ukiona mtoto ameanza kujua mema na mabaya, like my father aliporealize ya kwamba I'm now mature in my thinking, aliniambia hivi, "I know you can live anywhere in Kenya without any problem. Wewe umekuwa mtu." Kweli tangu nianza kutoka kwa baba nikaenda Mombasa, nikaanza maisha nikiwa young person alone. Najua mema na mabaya.
Ya mabaya.
I survived. Ijapokuwa wakati nilikuwa naingia Mombasa ilikuwa imeandikwa kule Mariakani, hiyo kibao wametoa. Unacheka.
Kuingia harusi.
Kuingia Mombasa lakini kutoka sasa, hiyo kitu sikuwa naelewa wanamaanisha nini.
Harusi. Matanga.
Nasema hapana, hii wameandika hapa itanishika. Kumbe walikuwa wanamaanisha Mombasa ni raha.
Ni raha ukiingia, ni rahisi uzame pale ndani na usahau hata nyumbani na usahau hata mama na nini pale, sababu ukipigwa vitobosha, kaimati, vitoria, pilipili, nini, mazagazaga hayo yote, lazima unaweza kuamka.
Ujungo. Asante. Asante. Mombasa iko na uzuri wake. Nimeishi huko miaka 9. Lakini huo uzuri
Na huko kuchota.
haukunichota na hata sikuona kitu. Nilikuwa naishi maisha yangu.
Asante.
Yeah.
Nadhani wewe akili zako vile mzee tu alikwambia kwamba you are mature now you can live everywhere.
Asante. Alinitrain.
Mzee alikutrain vizuri na hadi leo natumai hata wale wako nyuma yako unazidi kuwa train, na leo pia una train hata wengine kwa runinga.
Thank you. Asante.
Mungu akubariki kwa kazi nzuri sana mzee Omandi.
Thank you.
Mtazamaji, tungeendelea kwa sababu masomo hayajaisha, lakini muda si rafiki mwema. Kwa sababu unatuaga sasa, na ndiposa imetubidi kwamba tuweze kukatisha kipindi cha leo kufika sehemu hii, lakini ukikumbana nasi tena wiki ijayo bado tutakuwa tunaendelea masuala haya, kuelezana waziwazi jinsi gani tunaweza kwepa mizozo ambayo huenda ikaleta msongo katika maisha ya familia katika vipindi vinavyofuata na mambo mengine mengi ambayo tumekuandalia katika kuhakikisha kwamba tunapamba na tunaboresha, tunaimarisha na kunadhifisha nyumba yako katika hali ya kipekee. Hadi wakati ujao, Mungu akubariki wewe na hali zako. Hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.